Kamanda Mutafungwa, mkuu wa kikosi cha polisi cha Jeshi la Polisi la Usalama Barabarani, Kamanda Kadamu, RTO, DTO wa wilaya hii, Mheshimiwa sana mkuu wa wilaya, viongozi wa dini zote mlioko hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii, wajumbe wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, mabalozi mbalimbali wa usalama barabarani kutoka mikoa yote Tanzania, waandishi wa habari, wananchi wote kwa ujumla, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa salamu nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nichukue fursa hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, kwa kuwa ametujalia leo tukiwa wazima wa afya tumekutana hapa. Na kama kuna mmoja wetu ama miongoni mwetu hali yake ya kiafya sio nzuri, basi turudi tena kwa Mungu tumuombe, na tunamuomba atujalie apate afueni, awe katika hali nzuri, tuendelee na harakati za ujenzi wa taifa hili. Aidha, nichukue fursa hii niwashukuruni sana wanakijiji, wana eneo hili, wa wilaya ama jimbo hili kwa kuendelea kutoa ushirikiano kutokana na tukio hili. Inawezekana pahala hapa ni maarufu, lakini umaarufu huu uliongezeka baada ya kutokezea tukio hili. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana Sekretarieti ya Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kwa makusudi mazima kuamua kwamba miongoni mwa maeneo yetu ya kwenda kufunga maadhimisho haya au wiki hii, wakaamua iwe hapa. Hakika hili ni wazo jema, maana ni wazo ambalo linatukurubisha na kutukumbusha jambo kubwa na zito lililotokezea hapa. Waheshimiwa viongozi, ukienda kwenye maandiko, na naamini maandiko haya yote ya vitabu vyote ya dini zote yanasema kwamba hakika Mungu hakuumba kifo au hakuumba mauti isipokuwa ameleta mawaidha, ameleta ukumbusho kwa binadamu. Hili ndio maana nikasema dini zote, imani zote zinaamini hivyo. Hakuna ambaye hajifunzi kutokana na kifo. Mmoja anajifunza kwamba na mimi kuna siku nitakufa na nitazikwa, na sijui nitakufa katika mazingira gani. Lakini la pili, manake binadamu anajifunza achukue tahadhari kutokana na sababu ya kifo kilichotokezea. Kwa hiyo moja ni kwamba tunajifunza kwamba tunapata mawaidha hapa, lakini maandiko hayo hayo yote naamini yako hivyo, yakaendelea kusema kwamba hakika ya kila kitu kina sababu yake. Anna sababna almaa sabba, kwamba kila kitu kina sababu. Utasema tu kwamba amekufa, si ameua, maskini amekufa ghafla, lakini kumbe ipo sababu ambayo inawezekana wewe huijui, Mungu ndo anayejua. Kwa hiyo kitendo cha kutokezea ajali hii Mungu alishaiandika na alishasema leo sehemu fulani patokezee jambo fulani, na katika maandiko hayo hayo naamini itakuwa vitabu vyote vinasema hivyo kwamba hakika Mungu akisema kuwa linakuwa. Maanake hakuna kitabu ambacho kimesema Mungu akisema kuwa kuna mtu ana uwezo wa kuzuia akasema lisiwe. Hakuna. Maanake Ukristo, Waislamu na dini nyingine tunaamini hivyo, hakuna anayeweza kuzuia la Mungu. Sasa sababu hii iliyotokezea hapa, hapa hakuanguka mtu ghafla, hapa hakuumwa mtu na maradhi, bali hapa sababu ya kifo ilikuwa ni ajali ya barabarani. Kwa hiyo kama kifo ni kama mauti ni mawaidha tunatakiwa tujifunze, kuna kitu cha kujifunza hapa. Sasa hicho cha kujifunza ndicho ambacho leo tumeamua tuje tukiseme hapa. Cha kwanza, binadamu sote mpaka wanyama mpaka wadudu wanatumia barabara. Kwa hiyo cha kwanza cha kujifunza hapa ambacho na mimi nataka nitoe wito kwa Watanzania wote, Kwamba tujifunze kuzitii na kuziheshimu sheria za usalama barabarani. Inawezekana sababu ya kutokezea ajali hii mpaka wenzetu wakawa wamelala leo hapa, ilikuwa aidha kuna mazingira ya kukiuka sheria, pamoja na kwamba lilishaandikwa, ndio hilo kwamba limeshaandikwa, lakini natafuta sababu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tujifunze kuna sheria za usalama barabarani. Hizi tuwe tunawafundisha wenzetu, hata kama tutawafundisha za kawaida za kijuujuu, lakini tuwaambie kwamba barabara hii ina sheria zake, barabara hii ina taratibu zake, barabara hii ina alama zake. Ukiziona alama hizo, jaribu kuzifata na kuzizingatia. Kwa hiyo hilo ni la mwanzo tunatakiwa tujifunze, na ndio maana kila kitu Mungu akakiumbia sheria yake, kwa sababu alikuwa anajua umuhimu wake. Unaweza ukafanya kitu ukasema ah, mimi nafanya tu, lakini kumbe kina sheria na utaratibu wake kama utakifuatilia. Kwa hiyo niwaombe viongozi wetu, hasa wakuu wa kijiji, wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali wa kata, viongozi wa chama, viongozi wa serikali, pamoja na mambo mengine ambayo tunafanya katika maeneo yetu, lakini tupateni fursa, tupateni nafasi, tupateni muda, tuwafundisheni watu wetu namna bora ya kuzifahamu sheria za usalama barabarani. Raha zaidi kwamba tunao mabalozi wetu wa usalama barabarani, wapo nchi nzima, wapo zaidi ya watu 200,000 na wanafanya kazi duniani kote, wanafanya kazi Tanzania kote, wako Zanzibar na mikoa mingine. Naamini mkoa huu, naamini wilaya hii, naamini kijiji hichi, wapo mabalozi wetu ambao mkiwafuata na wapo tayari kuja kukufundisheni, kwa sababu tumeshatoa hiyo fursa, waende wakafundishwa watu hizo sheria. Kwa kikubwa ni kwamba twendeni tukazifate sheria za usalama barabarani. Lakini chengine ambacho tunajifunza hapa, kila mmoja aheshimu na atii nafasi ya mwingine katika kutumia barabara, maana kila mmoja ana fursa ya kuitumia barabara. Hata ukiangalia kwenye hivyo vitabu vya dini na maandiko mengine yameeleza fursa na haki ya kila mtu katika eneo, kila pahala. Kwa hiyo tuendelee kuwasaidia wengine ili waweze kuitumia barabara vizuri. Barabara hii inapita watoto wadogo, barabara hii inapita watu wenye ulemavu, barabara hii inapita wamama wajawazito, barabara hii inapita watu wazima, kwa maana kwamba wazee wote wanahitaji kupewa msaada. Kwa hiyo usije ukamwona mtu leo ni polisi ukadhani kwamba labda manake wewe hutakiwi umsaidie mtu kumpa msaada wa barabarani. Hata ukimwona mtu mzima anapata wakati mgumu kukata njia, angalia mazingira, simamisha gari ya huku na huku, mkatishe, msaidie. Ukiwaona watoto wanataka kukata njia, angalia usalama wao barabarani. Hata kama si askari, basi ukitoa ishara kwa wenye akili na wenye kufahamu na wenye maarifa, hekima na busara, wataona kwamba huyu mtu kasimamisha gari kwa sababu kuna watoto wanataka kupita. Kwa sababu tunaamini hizi alama sio kila pahala zipo, kuna maeneo mengine hayana alama. Kwa hiyo unaweza ukawa umekolea na mwendo wako ukashindwa kujua kwamba mbele kuna kivuko cha wanyama, kuna kivuko cha waenda kwa miguu, kuna kivuko labda pengine cha wanafunzi wanakatiza, au kuna shule, au kuna, huwezi kujua kwa haraka. Kwa hiyo ukiona kuna mtu anapata wakati mgumu kukatizwa kwenye barabara, basi msaidie. Maanake suala la kuhakikisha tunawasaidia watu kuitumia barabara ni jukumu letu sote. Sio jukumu la polisi tu, sio jukumu la mabalozi tu, sio jukumu la kamati tu hii baraza la taifa, lakini kila mtu ana wajibu wa kukea na kujali usalama wa mwenziwe. Na ndio maana hata kauli mbiu yetu inasema jali maisha yako, lakini pia jali na maisha ya wengine barabarani. Lakini chengine ambacho nataka tujifunze kupitia hii, nawaelekea vijana wangu wa bodaboda, hapa kuna kazi kweli. Bado vijana wetu hawajakubali kuingiza taaluma ya usalama ama sheria ya usalama barabarani katika akili zao. Nataka nichukue fursa hii niwaombe vijana wenzangu ambao wengi wao ni vijana wanaoendesha bodaboda, bajaji na vyombo vingine, watii, wafuate na wahakikishe kwamba wanazifuata sheria zote za usalama barabarani kama zilivyoelekezwa katika sheria. Na sisi kama baraza tuko tayari kuwaweka kitako, tukawa tunawafundisha mara kwa mara, kwa sababu utafiti unaonesha asilimia kubwa ya ajali za barabarani aidha zinaoondosha maisha ni vijana wa bodaboda.
Lakini zinazowafanya wakawa walemavu, wakakatika viungo ni vijana wa bodaboda. Lakini hata wale ambao sasa wanasababisha kwa wengine, wacha wao, yani wao kusababisha kwa wengine, basi ni vijana wa bodaboda. Na yote kwa sababu gani? Sheria wanakuwa wanazikiuka, ama tunapowaeleza sheria zetu wanakuwa kama vile hawazifahamu. Kwa hiyo tuchukue fursa hii tuwaambie jeshi la polisi, tutatoa wito jeshi la polisi, hasa kikosi cha usalama barabarani, endeleeni kuzingatia na kuwafahamisha, ikiwezekana hata kuchukua sheria kwa wale ambao watakuwa wako tayari kugharimu maisha ya watu kwa makusudi. Sisi wa Tanzania tunapendana. Akitoka Mtanzania mmoja kwetu sisi pengo, na nadhani mmeyaona mapengo ya watu walioondoka huko. Leo tunaliona pengo hili la wenzetu hawa. Kasema hapa kamanda mtafungwa. Wazee walikuwa wana mategemeo makubwa sana na hawa. Hapa mzee alikuwa anasema mimi namtoa mrithi wa Kikwete au Magufuli hapa. Hapa mzee alikuwa anasema mimi nitatoa waziri mkuu hapa. Wazee walikuwa wanasema nitatoa mainjinia wazuri, walimu wazuri, maaskari wazuri hapa. Lakini ndoto za wazee na ndoto za watoto na ndoto za wanao walio karibu yao zimepotea kwa sababu ya kosa la usalama barabarani. Pamoja na kwamba lilishaandikwa, lakini pamoja na kuandikwa, lakini Mungu anataka tuchukue tahadhari. Mungu ameshaandika yote. Imani inasema tangu siku unazaliwa Mungu ameshakukadiria. Sio unazaliwa, tangu uko tumboni Mungu ameshakukadiria utakula lini, utakufa lini, utaondoka lini, utamuoa nani, utakuwa nani. Kwa hiyo ishakuwa sababu. Lakini chengine ambacho nataka sasa pia nikitoe cha kujifunza hapa, niwaambie wananchi, tena niwaambie wananchi wa Tanzania nzima waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Tena jeshi la polisi, vikosi vyote, sio usalama barabarani tu, wote. Lakini kwa kuwa hili limegusa usalama barabarani, basi wananchi kuweni karibu na jeshi la polisi, hasa kikosi cha usalama barabarani. Maana hawa watakusaidieni namna bora ya kuweza sasa kupunguza hizi ajali, ikiwemo ya kutoa taarifa. Ikitokezea mnaona kuna mtu anahatarisha maisha ya wengine, toeni taarifa, semeni bana, huku kuna mtu fulani huku kidogo bana anatuhatarishia sana, hafati sheria yoyote, yeye hujui ana haraka, hujui hana haraka, muda wote mabio tu, hana helmet, muda wote kapiga mshikaki, mshikaki yake watu watatu, wanne, watano, twende. Toeni taarifa. Lakini taarifa hizi mtazitoa ikiwa mtatengeneza ukaribu na jeshi la polisi. Kwa wale ambao walisikiliza vyombo vya habari juzi na waliikoti vizuri hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, alisema wananchi, jeshi la polisi wafanyeni kuwa rafiki zenu na msiwafanye wakawa maadui zenu. Hawa sio maadui, hawa ni marafiki kwenu. Na ndio maana likitokezea hapa, limetokezea la kutokezea, basi hatumpigii uhamiaji wala hatuwatafuti magereza. Wao watakuja baadaye kama ni sehemu ya watu wanaosave maisha ya watu. Lakini kwanza tunatafuta polisi yuko wapi, kwa sababu polisi ndiyo rafiki wa wananchi. Kwa hiyo nimesema nije nizungumze hayo, sitaki tuzungumze sana, lakini kikubwa tujifunze kwamba tusipozitii sheria za usalama barabarani, tusiposhiba elimu, tusipoweka ushirikiano na hawa watu, tusipowafichua wahalifu, manake tutakuja kujikuta tunagharimu maisha yetu na ya wenzetu. Kwa kikubwa niwaambieni, tuendelee kuwa kitu kimoja. Lakini cha mwisho, tunapata taarifa kwamba wapo watu wanajaribu kutuchokoza na kutuharibu haribu huko mitaani. Kuna watu huko wanafanya vitendo vya wizi, kuna watu huko wanafanya vitendo vya ubakaji, kuna watu huko wanafanya vitendo tofauti vya uvunjifu wa amani. Tunataka tuwaambie wananchi, endeleeni kuishi kwa amani na utulivu. Na moja miongoni mwa azma kubwa ya serikali hii inayosimamiwa na Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa amani, umoja, upendo, utulivu. Hatutegemei kusikia huku kuna vurugu, huku wamepigwa, huku wamenyang'anywa, huku wamebaka. Hatutaki hilo. Tunataka watu waishi kwa amani. Na ndio maana tunaweka vituo vya polisi na maeneo ya polisi kila pahala, ili akitokezea hayo machafuko mutoe taarifa. Akitokezea mtu akitaka kutuchokoroa chokoroa kwa makusudi tu avunje amani ya pahala fulani, serikali haitamwacha. Jeshi la polisi litachukua hatua na sheria itapata nafasi yake. Kwa hiyo wenzangu, niwaambie kwamba tuna mambo mengi sana ya kujifunza kutokana na hili ambalo limetokea hapa. Popote tutakapokuwepo, tuendelee kuwaombea wenzetu hawa.
Na tuendelee kuwaombea wenzetu hawa, Mungu awafanye hawa iwe ndo sababu ya sisi kwenda kuishi maisha mazuri huko tunakokwenda. Lakini Mungu awajalie heri, awajalie baraka hata hawa wakubwa, maana maskini wengine walikuwa wadogo, hawakuwahi hata kuanza kufanya makosa makubwa ya kuingia kwenye dhambi kubwa. Lakini hata hawa wakubwa ambao walikuwa ni staffs, tuwaombee waishi maisha mazuri huko waliko. Lakini chengine nataka niwaambie kwamba hii ziara tuliyokuja kuifanya hapa ni moja miongoni mwa mwendelezo wa jambo letu la wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Kama mlishuhudia juzi, tulifanyia pale viwanja vya Sheikh Amri Abeid katika mkoa huu wa Arusha. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, ndio alikuja kuyazindua pale ile wiki, aliizindua yeye wiki hii ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Kwa hiyo leo tumekuja kuifunga rasmi wiki hii, lakini hatuifungi wiki hii kwa maana kwamba tunafunga kila kitu. Tunaifunga wiki hii maanake kazi huko mitaani kwenye mikoa iendelee. Kwa hiyo hapa nitoe wito kwanza kwa mabalozi wetu wa usalama barabarani, kwanza wanafanya kazi nzuri, lakini waendelee kutoa elimu na kuwaambia watu wetu huko kwamba ajali zipo na wanaosababisha ni watu wasiotaka kutii sheria. Kwa hiyo kazi huko mikoani iendelee, lakini wito pia tutoe kwa hawa wajumbe wa baraza, nao wakaendelee kuifanya kazi huko pamoja na mie mwenyewe. Kwa hiyo hatuifungi wiki hii kwa maana kwamba tunafunga kila kitu. Tunafunga wiki hii kwa mujibu wa utaratibu, lakini kazi huko ikaendelee. Baada ya kusema hayo mazuri, machache, matamu na yenye kuvutia, nitamke rasmi kwamba maadhimisho haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani leo tunayafunga rasmi katika mkoa huu, katika kijiji hichi, katika wilaya hii na katika eneo hili, kwa tukio hili ambalo limetokea hapa. Baada ya kusema hayo, naomba asanteni sana na washukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.